Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 jioni ya leo. Naam, hatimaye yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia yale ambayo yalitokea wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja. Kulingana na Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, amesema kwamba wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja umekuwa ukifanya maandamano, kuna mambo mengi ambayo wameweza kupitia wakati ambapo serikali hata imekuwa ikijaribu kutaka kuwaua. Kulingana na Kalonzo Musyoka, ameweza vile vile kuzungumzia mazungumzo ambayo yanaratibiwa kufanyika baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Aidha, Kalonzo amesema kwamba yale ambayo yameweza kuwafanyikia maandamano ambayo yaliweza kufanyika mwaka huu yalikuwa maandamano ya kutisha. Hii ni baada ya hata serikali kujaribu kuweza kuwashambulia viongozi wa Azimio la Umoja. Kulingana na Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba wameweza kupitia mateso chungu nzima wakati ambapo walikuwa wanafanya maandamano ya Azimio la Umoja. Hata hivyo, Kalonzo Musyoka vilevile ameweza kufunguka na pia kuweza kuzungumzia swala zima la mazungumzo baina ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga. Kulingana na Kalonzo, anasema kwamba serikali imekuwa ikijaribu kuweza kuwashambulia. Ikumbukwe kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga wakati ambapo alikuwa anaongoza maandamano aliweza ama inadaiwa kwamba gari lake liliweza kupigwa risasi mara 7.